Kwa Bunge la Mwananchi hapa Jacaranda. Nashukuru Bwana Spika, nashukuru kila mmoja aliye mahala hapa. Chenye naenda kuongelea, yani ni kitu imenipiga, yani imenipiga butwaa sana kuona mtu kama Ruto anapatiwa D, yani percentage, yani performance yake ni 77, na nikiona mtu kama Raila anapatiwa 99, anapatiwa A, yani performance yake ni 99. Sasa mi nauliza kama Raila anaweza patiwa 99, anapatiwa D 99, hiyo performance yake, huyo ndo anastahili kuwa rais wa Kenya. Huyo ndo anastahili kuwa ako na sauti ya Wakenya.
Ni opinion poll.
Ninasema yani hiyo opinion poll imenishangaza sana.
Opinion poll.
Na ukiangalia Gachagua mwenye hata ile siku alikuwa anaapishwa, hata tu alishindwa kuongea yale maneno alikuwa anaambiwa.
Hata chai kukunywa kwa boma yake, chai tu kukunywa alikuwa na pressure.
Gachagua amepatiwa E na ana deserve kuwa na E. Gachagua una deserve kuwa na E.
Hata Z.
Na wewe ni E. Na ndio kwa maana nakwambia E mtu. Wewe ni E mtu. Una deserve hiyo Gachagua.
Z, Z, Z.
Una deserve. Kwa sababu wewe hata maongeo yako tu peke yake, wewe ni E mtu. Hata kuongea kwako, hata kuvaa kwako tu Gachagua.
Dictator.
That's why umepatiwa E. Hata mimi Heart of the Lion nakupatia E, yani E mtu. Unaona? Ile kitu tunasema Baba Raila, wewe ndo unastahili kuwa rais wa taifa la Kenya. Na sisi wewe ndo tunajua uko na sauti ya Wakenya. Hata ile wakati Raila haukuitisha watu wakutane town, lakini waliposikia tu Raila ako town, watu tulipanda magari tunafika town mpaka hata tunapata jam kwa njia, tunashuka kwa magari tukaone baba. Hakika Raila, wewe ndio unastahili kuwa rais. Nakumbuka hata kuna taifa moja ambaye Rais Ruto alikuwa huko, wakasema huko unastahili ukue hapa. Hapa ni Raila alikuwa anastahili akue. Hakika sisi tunasema Raila, wewe ndio uko na roho ya Wakenya, wewe ndio baba ya Wakenya, wewe ndio rais wa Wakenya.
Basi ni baba yao.
Tunakutambua. Hata Uhuru Kenyatta akasema rais wake ni Raila Odinga.
Mudavadi amekaa kwa mguu yake, Ruto amekaa kwa mguu yake, Wetangula amekaa kwa mguu yake.
Hata mimi Heart of the Lion ninasema rais wangu ni Raila Odinga.
Haya, huyo mwingine amekaa kwa mguu yake, mpaka Kindiki amekaa kwa mguu yake.
Ile kitu chenye kiko, huyo ni usiku wa manane mnamjua.
Kwa ni baba yao. Eh, ni baba yao, ni baba yao.
So ile kitu chenye kiko, ile kitu chenye kiko tunasema hivi, Ruto, hiyo D umepatiwa, hiyo inakutosha kabisa.
Wetangula amekaa kwa mguu yake, amekunywa uji kwake. Mudavadi amekunywa uji kwake, Ruto amekunywa uji kwake.
Hiyo inakutosha kabisa. Na tunasema ile kitu tunasema
Huyu mwingine Kindiki amekunywa uji kwake na kadhalika.
sawa sawa, ngoja kidogo. So ile kitu tunasema Raila, tunasema wewe ndio kiongozi unayefaa na wewe ndio kiongozi ambaye utabaki kukua sauti ya Wakenya, na wewe ndio machozi yetu.
Kulinda hii nchi.
Tunasema Raila sasa hii wamejaribu kukusukuma uritae kwa sababu wanajua wewe ukiwa hapo, wewe ni heart of the lion, wewe ni roho ya simba.
Arita aende wapi?
Zile kitu tunasema Raila, sisi tunasema endelea mbele, na tunasema sasa haitakuwa 99, ni 100%.
Ruto, your days has been numbered.
Naye Ruto mimi nasema hiyo 77 yenye amepatiwa hata ilikuwa inafaa ikuwe 47, maana performance yake iko chini sana.
Your days has been numbered. Your days has been numbered.
Ukiangalia vitu zimepanda, huku Ruto anasema serikali iko sawa.
Ruto, your days has been numbered. Your days has been numbered.
Mafuta inapanda, Ruto anasema serikali iko sawa.
Mpaka usiku.
Watu wanalala njaa, Ruto anasema serikali iko sawa.
Your days has been numbered.
Wamama wanatembea hata bila manguo, Ruto anasema serikali iko sawa.
Your days has been numbered. Start counting.
Serikali itakuwaje sawa na unakuja unapata njaa ndo imejaa?
Your days has been numbered. Has been numbered.
Kitu chenye kiko sisi tunasema hivi, Martha Karua, kwa sababu unasema maandamano ikue, hata mimi na support Martha Karua, tunaenda maandamano.
Your days has been numbered.
Na hiyo maandamano tunasema hata Raila aitishe saa hii, tuko tayari kwenda maandamano. Sisi tunataka maandamano, tunataka kwenda maandamano, na hiyo ndo kitu tunataka. Martha Karua tunasema simama na huyo msimamo. Mimi nakuita wewe ni Iron Lady, wewe ni Iron Lady, na kwa hakika wewe ni sauti na wewe ndo kiboko ya Gachagua. Hakuna mwingine anawezana na Gachagua ila ni wewe tu Martha Karua, yenye tunajua tu ukishaingia hapo Gachagua direct committee, tunajua hiyo lazima. Martha Karua tunakuheshimu mama, na tunasema usimame na huo msimamo, na tunaenda maandamano, hatutarudi nyuma na hatukai chini, hatuendi mahali popote, sisi ni maandamano. Ninawaambia watu wa Central, mubebe mpaka wa mama wazee, Mpaka wa baba wazee, kama vile mnavyoenda kupiga kura, mnatoanga mpaka wanyanya wazee, hata wenye wako kwa wheelchair mnawafunga mpaka kwa mashuka waende wapige kura.
Usiku usiku. Usiku usiku. Usiku usiku. Hiyo wakitoaga usiku.
Tunasema sasa ni wakati wa kwenda kuandamana.
Hiyo wakati wa usiku.
Tunaitisha hao mama wazee, hao wanyanya wazee, tunawaitisha kwa barabara. Na Ruto tunakuambia we will not fear you. Na sisi tunasema tutakutoa Raila.
Hatukuogopi.
Ile kitu unasema ati kuna njia mbadala ya kutoa Ruto, hakuna njia ingine.
Wakenya wamesema your days has been numbered.
Njia ya kutoa Ruto hapo ni maandamano. Sisi hatutasikia nyingine.
Wakenya wamesema your days has been numbered.
Ndio tumesema tunataka maandamano.
Imebaki ngapi? Imebaki ngapi?
Ninaambia vijana wa Central, mnaona jinsi mnavyopitia.
Imebaki ngapi?
Ninawaomba vijana wa Central mujitokeze kwa barabara, mujitokeze na mawilibaro zile za UDA zenye mlikuwa nazo, mujitokeze vijana wa Central.
Wawache kuficha masiri yao na wanaumia.
Mlikuwa mnabeba mawilibaro kwa mikutano ya Ruto mkisema UDA bottom up, bottom down.
Watoe mawilibara yote.
Sasa sisi tunawaambia ni bottom up, ile tunairudisha down, na hatutaki kujua, na haturudi nyuma, na hatutatishika, na hatutatishwa na chochote.
Down.
Ile kitu tunasema ni wakati wa Kenya tunaenda maandamano. Ngoja kidogo, asante sana.
Ngoja. Ngoja ongee.
Okay.
Alafu ukimaliza upee mrembo pia.
Mrembo, ongea.
During the colonial region, wakati wa kupigania uhuru wa nchi, hatukuona mtu kama Ruto hapo, hatukuona Gachagua, sijui ni Gachagua wala Gachagua.
Uhuru wa nchi. Gacheta, gacheta, gacheta.
Oh. Hatukuona mtu kama Mudavadi, maybe baba yake maybe alikuwa hapo, but maybe alikuwa akajificha. Jificha jificha venye Mudavadi hajificha kujificha kudadia. Hatukuona Wetangula. Haya. Hata Dr. John Garang de Mabior alisema Sudan iwezi rudi nyuma, ambapo Kenya pia Ruto tunakuambia hapa Kenya, Wakenya wameamua iwezi rudi nyuma venye unataka kuirudisha nyuma. It will never, will never.